KP na Madam Sheila wameingia kwenye mtego mmoja mzito sana, wakiamini kwamba plan B yao itatoboa bila kujua kinaenda kuwaramba. Ipo hivi, mara baada ya kumjuza Don Kisai kuwa anatafutwa na polisi kwa sababu KP kalisanua jambo hilo kwa polisi, walijipa imani kuwa lazima flashi itakabidhiwa mikononi mwa mabodyguard wake ili kukwepa kesi hiyo. Then baadaye tukaja kuona wakifanya unyemelezi kwa maana ya KP na Madam Sheila kwa kuwawinda hawa mabodyguard, kila mmoja akasepa na bodyguard wake. Sasa ngoja nikudokeze kitu. Hivi unafikiri Don Kisai na yeye ni mjinga kiasi gani aikabidhi flash hiyo kwa mabodyguard wake pasipo kuhamisha documents au picha na zile video za utupu kwenye kompyuta yake? Nafikiri umejipa jibu la ndio, si ndio? Safi. Jambo la pili, unadhani Don Kisai hajui kuwa simu ya Madam Sheila kuhusu flash ni mtego? Sasa ninaposema KP na Madam Sheila kinaenda kuwaramba, situation ipo hivi. Hapa dukani hawa mabodyguard waligawana njia, halafu kipindi KP yupo anamnyemelea bodyguard wake, huyo bodyguard alifika pahala akastuka kuwa kuna raia ananifuatilia kwa nyuma, ila akajifanya ni kama hajui hivi ama hajaona. Then baadaye alipofika geto ama nyumbani kwake, akaiweka flash ile juu ya meza na kutoka bila kuufunga mlango kwa makusudi kabisa, akijua kwamba mtu aliyekuwa anamfuatilia yu karibu yake na ataingia ndani. Wewe unafikiri mpaka kuiacha flash hapa mezani na kutoka pasipo kufunga mlango na kufuli na funguo kaziacha mlangoni kuna maana gani? Na ndiyo maana akajifanya yupo biza na kuongea na simu ili punde yule anayemfuatilia akiingia ndani kimrambe. Hivyo hata kama simu ya KP isingeita, nina hakika na mambo yafuatayo. Moja, huenda flashi wangeikuta ikiwa empty, yani haina kitu mle ndani, na hata kama KP akafanikiwa kumdhuru huyu bodyguard, nina hakika kama wataikuta flash ina kila kitu, basi wajue kuwa Kisai ama Don Kisai amekopi material yaliyopo mle ndani, hivyo kazi yao ni bure, na watajiaminisha kwamba huenda ni kweli game imetika pasipo kujua kwamba huenda atakuwa amekopi. And nafikiri Madam Sheila na KP hawakuwaza juu ya hili, na ndiyo maana wakafanya kitu chap sana kwa kukurupuka. Pili, hata kama KP angefanikiwa kuingia ndani bila kustukiwa, basi mambo yangekuwa ni yale yale, yani aidha kunaswa wakati wa kutoka au kufanikiwa kuipata flashi pasipo kujua plan B ya Kisai ilikuwa ni nini, na nina mashaka huenda KP akatekwa. Hivyo kwa sasa KP anaweza kuwa salama kupitia mambo mawili. Moja, kutumia njanja anayoiweza ili kupokonyoka ama kuponyoka hapa alipo, au pili, Madam Sheila huko aliko akawa amefanikiwa kumdhuru yule bodyguard mwingine na hatimaye awe alichukua njia za kujua KP kaelekea wapi ili aje kutoa msaada. Ila kama hajui kuhusu mahali KP alipo ni mziki mnene, kwa sababu hatujui Madam Sheila huko nako alifanikiwa ama na yeye alikuwa anafuatiliwa kwa nyuma, kwa sababu hii ni game after game. But hii simu ya KP inaweza msaidia KP punde akiipokea na kusema, afande, nipo chini ya ulinzi kama mateka, naomba kikosi cha ulinzi kitokee mara moja. Then kitendo hiko kikajenga hofu na mashaka mazito kwa upande wa bodyguard pamoja na Nora. So kama polisi wakapewa information wafike eneo hilo haraka iwezekanavyo kupitia simu ya Nora, baada ya kuwajuza ni wapi walipo, itakuwaje? Au KP aseme kabla kaka jambazi hujaniua, naomba nimwage mpenzi wangu Nora, kisha akamsanua juu ya hilo kwa kumpatia kodi maalum akiamini kwamba Nora ataelewa. Yaani ukifuatilia ile series ya Last Card, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana vinaweza kuapia kwenye hii plan B, kwa sababu kwenye mazungumzo ya siri lazima KP atakuwa anazungumza kwa lugha ya kipekee sana ili kupata msaada punde, akiamini kwamba yule mtu wa karibu aliye naye ana uwezo wa kumsaidia. So kwa kifupi, njia za kutoka hapa salama zipo kwa namna hiyo, kwa mujibu wa jicho langu la tatu. Japo nina mashaka na usalama wa Mzee Likoma, anaweza kutekwa kupitia taarifa za Madam Sheila kwenda kwa Don Kisai kwa KP kasanua information kwa polisi, hivyo uhasama ukawa mkubwa na hatimaye Mzee Likoma akawa mashakani au matatani. Maana yake hatujui itakuwaje.
Upande wa Zebu mashaka amemjaa kuwa itakuwaje akienda kwa mbebe wake anaweza sanukiwa ama itakuwaje? Yes, ni sahihi kwa mujibu wa mambo kadhaa. Moja, kumbuka hii ni asubuhi, hivyo mpenzi wake na Zebu anaweza akasema anahitaji wakapime ili wajue afya zao kabla ya ndoa. Hapo itakuwaje? Maana Zebu anaweza kupatwa na mstuko kidogo, lakini inaweza isiwe tabu sana kwa sababu si ana daktari wake. Hivyo lazima atamshawishi mpenzi wake apewe nafasi, ampigie daktari wake, kisha amwambie aje hapo, apewe hongo kidogo, atoe majibu ambayo yatakuwa yana usawa. Lakini pia hata kama wazo hilo halitakuwepo la kwenda kupima, na ikaonekana mpenzi wake na Zebu ana mashaka juu ya kulala na Zebu kwa siku hiyo, itakuwaje? Na akagoma kabisa kuweza kufanya chochote. Lakini mimi na imani hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lazima kitaumana tu kwa bedi. Hasa akikumbuka kuwa Zebu alionekana akitapika last time. Kibaya zaidi, mimba changa iliyopo ndani ya tumbo la mwanamke huwa inampa nafasi za kutapika mara kadhaa zaidi, si ndio eh? Je, Zebu kikimshika kichefuchefu akatapika tena kwa mara nyingine huko kwa mpenzi wake, itakuwaje? Ni patamu hapo. Na sio hilo tu, bali hata kama Zebu akafanikiwa kulala na mpenzi wake, bado siku akimjuza kuwa ana mimba yake hakutakuwa na usawa, kwa sababu ama tuseme hivi, atasanukiwa kwa sababu kipindi cha mimba ya huyu mpenzi wake kuingia kitakuwa tofauti kati ya mimba iliyopatikana baada ya kubakwa na hii ambayo amesingiziwa. Sijui kama nielewa hapo. Yaani kwa sasa mimba ya Zebu ina wiki 3 na siku 2, si ndio eh? Tukiongeza na ya leo inakuwa siku ya 3 ambao wameamka. Sasa kama Zebu akaja kumjuza mpenzi wake kwamba ana mimba labda ya wiki kadhaa, wakienda kupima majibu ya daktari yanaweza kuwa sahihi ama sio sahihi kupitia daktari ambaye atawapima. Hivyo kuna ulazima wa huyu mpenzi wake na Zebu kuweza kustuka juu ya hayo yote ambayo yatakuwepo, au ionekane mpenzi wake hana uwezo wa kuzalisha. Hapo Zebu kitamramba, lazima aseme mimba hiyo amepachikwa na nani. Ipatamu hapo. Muda huo wakati hayo yanakupasua akili, huba jipya linazidi kumea kati ya Nora na KP, and nafikiri wasaa uliopita nilikujuza kuhusu ile. Yes, haitoshi nikakupatia fakti za maana kuhusu Zebu kughairi kuchomoa mimba ile, and this time ameomba apewe muda wa kutafakari itakuwaje kama mpenzi wake atasanuka au vipi, basi anaweza kuchukua maamuzi mengine na hatujui ni yapi ambayo atayaamua. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa ni kipi ambacho kinazungumzwa, kwa sababu mimi nakupatia critical analysis, yani uchambuzi ule wa ndani kabisa kiasi kwamba unapata kitu kizuri zaidi. But relax, kama huelewi, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie mwenyewe. Cha msingi tu zingatia maelekezo ambayo nimekupa hapo juu ili uwe salama zaidi. Bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Nimependa love story ambayo tunaiona hapa ama inaendelea kwenye hii series ya Plan B. Humu ndani bana, hakika kuna noga. Na huko mbele ni kutamu zaidi. Nora yupo kwenye huba la KP bakabaka. Hakika mambo yanakuja kwa style ya kipekee sana. Imeniuma sana kipindi KP anamjuza Madam Sheila kuwa najua unafanya hayo, I mean unafanya hayo yote kisa mama yangu amefariki, na akamuhusisha kuwa yeye anashirikiana na Don Kisai. Na kipengele hiki nafikiri ni kujuza kwenye analytical review iliyopita kwa fakti kadhaa. Chattings za kimahaba za usiku kati ya Nora na KP bakabaka sio za kuziga kabisa. Unaweza usilale usiku mzima, mwishowe tukuone unasinzia kwenye daladala halafu ukapotea na kituo kabisa. The way Zebu alikuwa anaogopa kwenda kulala na mpenzi wake kwa sababu kila mmoja alikuwa anawaza lake kichwani, kwa maana ya wewe na mimi hatujui kitu gani ambacho tulikuwa tunawaza. Ila tafadhali naomba usiniulize Timothy, wewe ulikuwa unawaza nini? Mimi nitakimbia nisikujibu. Finally, nichombeze kwenye boxi la comment hapo chini. Je, KP atatoka salama au atatekwa? Na upi usalama wa Madam Sheila huko aliko? Japo nafikiri hata KP kupatikana ni rahisi kama akitekwa, maana Nora si ndio mtu wa IT, lazima ataifuatilia location hiyo na kujua KP yupo wapi, na akijua kuwa Kisai ndiye chanzo cha hayo yote, basi mission ndio kwanza itakuwa inaanza na series ndipo itakaponoga zaidi. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.